Hakuna mtu anayebisha kwamba sisi ni mabingwa burudani Tanzania na vile vile ni mabingwa wa kidigitali Tanzania. So kwa maana hiyo basi tunaendelea kuwapa burudani kila siku kukicha, na msimu huu wa sikukuu tumeona tuje na zawadi kwenu, tunaita zawadi ya sikukuu. Kwa hiyo zawadi hii ya sikukuu ni zawadi nzuri kwa wanafamilia, nikimaanisha msimu huu wa sikukuu ndio kipindi kizuri kwa wanafamilia kuwa karibu au kuwa pamoja, huku wakiendelea kufurahia maudhui tofauti au maudhui mbalimbali kupitia runinga zao. Na sisi tukiwa kama mabingwa burudani, basi tumeona tuje na zawadi hii ya sikukuu ili waweze kufurahia maudhui. Leo tunaenda kuintroduce tamthilia yetu mpya ambayo kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa letu au kwenye platform yetu inaenda kuonekana, ikiwa ni tamthilia ambayo ilikuwa namba moja au ilichukua umahiri mkubwa huko nchini Korea. Ni tamthilia ya Kikorea ambayo hiyo tamthilia imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo imefanyiwa dubbing. Tamthilia hii ni tamthilia ambayo kusema kweli imepata umaarufu mkubwa sana kule Korea kupitia tamthilia za kifamilia, na tamthilia hii imefanyiwa dubbing au imetafsiriwa kwa watu mahiri. Na ikumbuke kwamba kwenye upande wa tamthilia hizi ambazo zinafanyiwa dubbing au zinatafsiriwa, hakuna kisimbuzi ambacho kina tamthilia au channel ambayo ina tamthilia kali nzuri zenye kuelimisha na kufundisha kama StarTimes Swahili Channel. Kwa hiyo tamthilia hii inaitwa The Wang Family. Kama mnaweza kuona ni ile tamthilia pale, hiyo ndo Wang Family ambayo itakuwa ni moja ya zawadi ambazo tunazileta kwenu msimu huu wa sikukuu. Na vile vile hatujaishia hapo, bado tuna zawadi nyingine. Tuna tamthilia nyingine ya Kifilipino ya wadada hawa wanne ambayo inaitwa Blood Sister. Pia hiyo ni tamthilia maarufu sana ya Kifilipino ambayo pia imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, imefanyiwa dubbing, ambayo itakuja kuonekana kupitia StarTimes Swahili Channel. Lakini hatujakaa tu upande mmoja kwenye tamthilia za nje, lakini tuna tamthilia ambayo tumeshirikiana na Mambo TV ambayo ni tamthilia kutoka hapa hapa Tanzania ambayo inaitwa Ndoa Yangu, ambayo ni msimu wake wa pili, ambayo pia inaenda kuruka kupitia Mambo TV, ambayo hii ni channel ambayo iko ndani ya kisimbuzi cha StarTimes. Sasa basi, tamthilia hizi zote tatu zitaanza kuruka tarehe 7 Disemba kama ifuatavyo. Lengo na madhumuni kuleta hizi tamthilia ni kwamba kipindi hichi cha sikukuu watu waendelee kubaki nyumbani, kukaa na familia, kuangalia tamthilia ambazo zinaelimisha na kuburudisha kama hivi. Tamthilia ya hiyo mpya ambayo itaanza kuruka tarehe 7, The Wang Family, itakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ambayo itafuata na Gangaa bado itaendelea, si kwamba Gangaa sasa hivi iko kwenye peak. Saa 3 na dakika 45 Gangaa itaanza kuruka pale. Then saa 4:30 usiku The Blood Sisters nayo itakuwa inaonekana kupitia StarTimes Swahili Channel. Alafu ile tamthilia ya kwetu hapa Tanzania ya Ndoa Yangu itakuwa inaonekana kupitia Mambo TV Channel.
BSS kwa sasa is the biggest show ambayo iliyoko kwa Tanzania na inafumbua vipaji vingi sana.
Na mimi kama host pale najivunia pia katika sehemu hiyo, na naishukuru sana StarTimes kwa kuweza kuiweka hapo. Namshukuru pia Dolavani ametaja swala la application, kwa hiyo huna haja ya kukimbizana. Nakumbuka zamani ilikuwa tukianza kuna show inafanyika saa 1. Mwana huu hata kazini unakimbia ni piga huwa. Kuna mwingine unakuta amesimama baa anasubiri show tu iangalie iweze kuwahi nyumbani. Hamna haja. Kuna application yako, angalia sehemu yoyote uliopo. Hata kama umetoka huko nje ya ndoa, huko nje ya ndoa, angalia show yako pale pale, ukimaliza unaweza ukawahi kurudi nyumbani. Mke wako uko wapi? Mimi nilikuwa nimekaa sehemu naangalia StarTimes. Haujadanganya. Lakini ulikuwa unaangalia kwa nani? Haijalishi. Umeshanipata. Mwisho wa siku ulisema tu ukweli. Jaribu kucommit vitu fulani lakini unakuwa umesema ukweli. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba tunajaribu kuketa. Keta ni tunaisemaje kwa Kiswahili? Kukidhi tuseme kwa kila mmoja ambaye ana mahitaji yake. Binadamu ana mengi. Kwa kila mmoja mwenye mahitaji yake ana uwezo wa kuyapata StarTimes. Bila kuongea mengi sana nikaweza kuvuruga, kwa sababu mimi ni mvurugaji mkubwa. Hiyo inajulikana kote katika nyanja za kitaifa na za kipolisi.
Unajua, kwa sisi ambao tumekuwa tunafanya kazi sana, tunakosa hata muda wa kukaa nyumbani na kutazama TV, basi StarTimes wakasema kwamba tusipitwe na vipindi. Kuna application ya StarTimes ambayo inaitwa StarTimes On, inapatikana kwenye Mtume. Inapatikana kwenye App Store, I mean kwenye nini hizi bana. App Store na Play Store. Unaweza ukadownload kule na ukaweza kutazama vipindi vyote. App inaitwa StarTimes On. Ni application ambayo inaweza kukufanya kutazama vipindi vyote vya StarTimes ukiwa sehemu yoyote na pahali popote. Lakini vile vile ukiwa na kingamuzi cha StarTimes, kwa sasa hivi StarTimes wameboresha. Ukiwa na hiyo app ya StarTimes On na kingamuzi cha StarTimes unaweza ukaconnect mpaka simu tatu ili kuweza kutazama vipindi. Kwa mfano, nyumbani kuna baba anataka kutazama La Liga mpira, kuna mama anataka kutazama BSS, anataka kutazama tamthilia kama Gangana, na kuna mtoto anataka kutazama cartoon. App yetu ya StarTimes On inaweza ikakufanya watu tofauti wote watatu wakatazama vipindi vyao wakiwa sehemu tofauti tofauti na kila mmoja akapata anachokihitaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.